Mpaka muda huu kuna watu ambao waliojiokoa wenyewe kwa baada ya tukio hilo kutokea jana, ambao kwa majina yao tuliofanikiwa kuyapata ni majina manne, ambao kuna Anita Ansanti Shabani, kuna Michael Emmanuel, kuna Steven Baraka na kuna Samueli Nyami miaka 24. Watatu hatukufanikiwa kupata majina yao, na baadhi hawa ambao tuliwapata tuliwahoji, lakini walishindwa na wao kukumbuka majina yao kwa hawa wenzao ambao waliweza kujiokoa kwa hiyo jana. Na katika hao 14 waliofanikiwa kutoka ni hawa saba, lakini saba hawajapatikana, lakini tuliofanikiwa kupatikana ni maiti moja ambayo ni asubuhi tulifanikiwa kuipata, na walio ambao hawajapatikana ni sita, akiwemo Shija Ndomba, Haruni Bahati, Hamisi Bahati, Shimba Sita na Abel. Lakini huyu mwingine wa saba naye hajatambulika jina lake mpaka sasa hivi.
Poleni sana kwa tukio hili. Ni tukio zito, ni tukio gumu na ni tukio la kuhuzunisha sana. Niwape pole sana wale ambao wamefikwa na msiba kwa ule mwili wa marehemu ambao tumeambiwa hapa kwamba umeshapatikana. Lakini pia nitoe pole kwa wale ambao walikuwemo kwenye ajali lakini wakaweza kuokolewa na wakatoka. Nitoe pole kwa majeraha na madhila waliokutana nayo katika tukio hilo zima, tangu walipotoka walikotoka mpaka walipozama mpaka walipoweza kuokolewa, ni mpaka kupelekwa hospitali na kuweza kupata matibabu. Jeshi la Zimamoto pamoja na vyombo vingine vya dola tunawashukuru pia kwa jitihada zenu. Mmesema hapa mmeingia mara kadhaa kwenye mbuga hiyo kuweza kuwatafuta hao wenzetu sita, na bado mnaendelea na bado kazi hii itaendelea, pamoja na kwamba mazingira ni magumu. Mmesema humo kuna wanyama wakali wa kwenye maji, lakini hamkukata tamaa, mmeendelea kufanya jitihada ya pamoja kuhakikisha kwamba wenzetu wanapatikana. Niombe kwamba zoezi hili la kushirikiana kwa pamoja kuendelea kuwatafuta, kuendelea kuwasaka kila mahali liendelee kwa ushirikiano huu huu, ili mpaka hatimaye tuweze kuwaona kule walipo, basi na tuweze kuchukua hatua zinazostahili kutokana na hali tutakayowakuta nayo.
Kwa jina naitwa Nuhu Bahati, natokea Ntimba, kijiji cha Igalula. Yaani mimi waliniacha kambini, wakasema ngoja tukachajishe simu. Mimi wakaniacha pale napika kazi, lakini mimi niliwaambia msiende, nisubirieni tutaenda jioni. Wasema wanawahi, mimi nitawakuta hapa center. Walipoondoka na mimi ikafika muda ya saa 10, na mimi nikaja nikakuta mtungi umeshafanyaje, umeshaenda na maji. Nikaulizia nikakuta na wenzangu umeshaenda na maji. Ndio hivyo tu.